Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaanza mwaka huu, ulianza kwa malengo huku ukimwomba Mungu akusaidie katika malengo hayo, ikiwa ni pamoja na kukulinda na kukupa afya njema pamoja na uzima. Hajalishi kuna mipango ama malengo uliofanikiwa ama kuna mengine ambayo bado hujafanikiwa. Usiache kumwomba Mungu, maana Mungu bado yuko pamoja nawe ili kukulinda zaidi na kufanikisha katika malengo na mipango ambayo uliipanga na ambayo utaipanga tena baadaye. Omba na mimi ukimshukuru Mungu ili aweze kufanikisha katika malengo yajayo. Mshukuru Mungu kwa ajili ya malengo ya mwaka huu. Ee Bwana Yesu, Baba wa mbinguni, Mungu mwaminifu, ninakushukuru kwa yote uliotenda mwaka huu. Ulinzi, afya njema na amani niliyo nayo ni kwa neema yako tu. Ee Bwana Yesu, wewe ni jemedari, kiongozi wangu. Wewe wastahili kutukuzwa. Mambo uliotenda ni makuu mno kupita fahamu zetu. Hakika wewe ni Mungu wa kuabudiwa. Ee Bwana Yesu, niseme nini juu ya yale uliyotenda? Pengine sikustahili. Pengine sikustahili kutendewa hayo. Pengine nilistahili kufa, lakini wewe umenitetea, sasa niko hai. Shetani alitamani kuniangamiza, lakini wewe umekuwa upande wangu. Ee Bwana Yesu, nashukuru, ninakushukuru, ninakushukuru mno. Nashukuru kwa uchumi mzuri ulionipa mwaka huu. Nashukuru kwa afya nzuri ulionipa mwaka huu. Nashukuru kwa ulinzi wako ulionipa mwaka huu. Nashukuru kwa sababu ya ndoa njema ambayo umenipa mwaka huu. Nashukuru kwa kunifikisha hapa kielimu. Nashukuru kwa yote uliyotenda maishani mwangu. Hakika wewe ni Mungu wangu na wewe ni Mungu wa kuabudiwa. Ee Bwana Yesu, ninashukuru hata kwa yale malengo yangu ambayo hayajatimia. Najua lipo kusudi ambalo umelipanga kwangu jema na ni jema mno. Naomba uwe nami ili kutunza na kutimiza haya ninayoyaomba mwaka huu. Na naomba mwaka huu uishe salama. Mipango ya mwakani naomba pia nipange pamoja na wewe Yesu. Na niongoze mwaka huu ili nifike mwaka ujao salama. Na niongoze mwaka ujao nikiwa na wewe. Na nifike na wewe mwakani. Na niongoze miaka yote niwe na wewe katika mambo yote. Yote haya ninayaomba kupitia jina la Yesu Kristo. Amen. Ndugu unayenisikiliza, endelea kufumba macho wakati nikuombea, na wewe pia endelea kuomba. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya ndugu huyu ambaye amekutii na kuheshimu na kufahamu kuwa hawezi kuishi bila wewe, hawezi kupanga mipango yake ikatimia bila wewe. Ee Yesu Kristo, Mungu wa heshima na Mungu mkuu, ninaomba ukatende na ukatende ukamtendee yote kupitia jina la Yesu Kristo. Sawasawa na vile Baba ulisema, lolote mliombalo kwa jina langu nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Ninakushukuru Mungu kwa sababu wewe unaenda kutimiza haya kwa ajili ya ndugu huyu ambaye amekutii na kuheshimu. Ninaomba Bwana ukamtimizie yote ambayo hayajatimia, na hata atakapoanza mwaka ujao aanze na wewe, Aanze akiwa na afya nzuri, na mipango yake yote atakayoipanga akapange na wewe ili itimie katika uwezo wako. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba. Na haribu mipango yote ya shetani katika malengo yake. Na haribu mipango yote ya shetani katika afya yake. Shetani ashindwe pamoja na mawakala wake wote. Maajenti wote wa shetani hawana nafasi. Mbwembwe zote za shetani hazina nafasi. Katika jina la Yesu Kristo, shetani na ashindwe. Asante Mungu kwa kuwa Bwana utazidi kumpa ulinzi. Utamweka mbali dhidi ya mapepo wachafu. Utamweka mbali dhidi ya shetani. Na shetani ashindwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asante Mungu kwa kuwa Bwana utamlinda ndugu huyu na utamfikisha mbali katika jina la Yesu. Yote haya tumeyaomba kupitia jina la Yesu Kristo. Amen. Ndugu unayenisikiliza, kama husali mahali popote katika kanisa lolote, tafadhali fika kanisa lolote wanapomwabudu Yesu Kristo katika roho na kweli, na wewe ungane nao, ujumuike nao katika kumwabudu Mungu. Unaweza fika kanisa la FPCT, Free Pentecostal Church of Tanzania, mahali popote ilipo. Makanisa haya yapo nchi nzima. Unaweza kufika katika kanisa la EAGT ukaabudu mahali wanapomwabudu Yesu wa kweli. Unaweza ukafika katika kanisa la TAG mahali wanapomwabudu Yesu wa kweli na makanisa mengine. Mungu akubariki sana. Amen.